Unajua tukiongelea Engineer Hersi Said naye ni binadamu, makamu wake Arafati Haji binadamu, na viongozi wengine wa Yanga nao ni binadamu. Sometimes kuna hatua wanakosea. Wanapokosea kama kibinadamu lazima tuwaambie, na wanapofanya vizuri lazima tuwasifie. Leo hii imeweza ukaniambia kwamba mafanikio ya Yanga ni kuifunga Simba, sio kweli. Tushamfunga mara ngapi? Tuna nini? Tuko pale pale. Mimi mafanikio sasa hivi ninataka Yanga yangu mimi tufanye vizuri klabu bingwa. Huo ni ukweli. Klabu bingwa tufanye vizuri. Lakini mwisho wa siku klabu bingwa hatujaenda kokoti, hata robo finali hatujaenda msimu huu. Sawa. Mwisho wa siku baada angalau watupe faraja wale viongozi tunaotegemea. Bwana, safari hii tumeshindwa kwa namna moja au nyingine, lakini tujipange na nini kwa mwaka ujao. Tunaomba radhi. Wao mwisho wa siku wanaitangaza dabi. Au wanaanza kuiongelea dabi. Dabi ya kazi gani? Mimi sasa hivi sioni mafanikio eti kwamba mafanikio ni kuifunga Simba. Tushamfunga mara ngapi Simba? Si mafanikio kwangu tena. Na kinachoniuma zaidi msimu huu, kinachoniuma zaidi, yani Yanga ambao ni bora, Yanga ni bora ligi kuu Tanzania bara, NBC Premier League ni bora. Yanga pia tulikuwa tunajiona bora kimataifa, sawa. Yanga hiyo hiyo tunajiona tuna kikosi kipana, lakini tumekuja kumaliza pointi sawa za klabu bingwa na Simba ambao ni timu mbovu mbovu ya kutupwa. Yaani Simba wanajitafuta, sisi Yanga ni bora kwa kila idara, lakini tumekuja kulingana nao pointi sawa za klabu bingwa.
Unataka kuniambia kwamba kwa mahesabu viongozi wa Simba wako vizuri zaidi kuliko viongozi wa Yanga?
Yaani katika mechi mbili za mwisho nawasifia sana na wasifu sana viongozi wa Simba na wachezaji wao. Wamejua kucheza na kutumia kama wachezaji wamejua kutumia nafasi zao. Yanga ambao tulikuwa tunaonekana bora, tumefeli feli feli, na siwezi nikawasifia, wamefanya vibaya. Nikwambie kitu kimoja, hivi mchezaji kutoka na kusema mashabiki zetu safari tumewaangusha, tunajipanga wakati ujao, kumeshindwa kitu gani? Je, ikabili wachezaji wao wametoka hadharani na kuomba radhi mashabiki wao tangia mwanzo wa mashindano ya klabu bingwa wanaanza hatua ya awali mpaka wanatolewa hatua ya kuingia robo finali hawajafanikiwa. Lakini yote yale wamesahau, wameomba radhi mashabiki zao na wanachama wao. Sisi ambao ni Yanga ambao tumefanya vizuri hatua ya mwanzo mpaka hatua ya mwisho, lakini mwisho wa siku hata kuona mchezaji hata mmoja. Sasa nini maana yake? Wanatudharau na wanatudharau sana sisi mashabiki na wanachama.
Wanawachukulia poa.
Wanachukulia poa sana. Kitu ambacho kinaniuma sana sana sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba bado Yanga anabidi ajifunze sana kwa mtani wenu Simba kwenye mafanikio ya kimataifa?
Hilo halipingiki. Halipingiki kwa 99%, halipingiki. Yaani na siku zote mimi wanasema kwamba Simba Sports Club inapofikia swala la mechi za kimataifa au kitu chochote kinachohusu kimataifa, wapo vizuri sana kila idara, tofauti na sisi Yanga.
Kimataifa itabaki Simba. Ndio.
Ndio maana nikakwambia hivi, imagine Yanga sisi tulikuwa bora katika mashindano haya msimu huu wa klabu bingwa, lakini Simba ilikuwa inaonekana bovu. Hebu angalia, wote tumetolewa alafu na pointi zinazolingana. Mbaya zaidi sisi huu msimu wa 4 mfululizo tunaishia na pointi 8, pointi 8, pointi 8. Kwa hiyo kuna sehemu wachezaji na viongozi hawatendei haki. Yaani walitafakari na wajitathmini. Kuna sehemu Yanga viongozi na wachezaji wetu kuna sehemu wanakosea. Haiwezekani msimu wa 4 mfululizo unaishia pointi 8. Wapi wanakosea? Kwa hiyo hiki ndo sasa hivi ndio cha kujadili sisi, sio kujadili dabi. Dabi si ya kazi gani? Yaani kama mimi sasa hivi utaniambia ati Simba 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 kitu gani? Yaani kumfunga Simba yani nini? Yaani nini?
Au kuna namna mmetengeneza mazingira mnajua ile mechi mnaenda kuiachia.
Na ndo maana nikasema viongozi wanaona kwamba ili watufubaze sisi kuacha kuiongelea Yanga yetu kuhusu mashindano ya kimataifa, kwa nini tumefeli na kwa nini wao wanatupambaza na dabi, wanatoa mchezoni bana. Mimi siwezi nikakaa hapa nikaanza kuiongelea dabi.
Kuongelea dabi kwamba Simba mnaenda kumfungaje. Hilo ulitaki kulisikia.
Hilo kawaida.
Kwa hiyo unataka unamwambia nini sasa Engineer Hersi? Uongozi mzima wa Yanga.
Yaani uongozi wa Yanga, niwaambie kitu kimoja, wasione haya, wasione aibu kutupa mipango kazi ya tunajipangaje na msimu ujao.
Ndio.
Na watu kama sisi watuangalie kwa jicho la tatu pindi tunaposhauri. Unajua mashabiki wale machawa ambao wapo karibu nao hawezi kuongea hii point nayoiongea mimi hata siku hii Moja.
Moja.
Wewe ukiangalia injinia alipo utakuta wale mashabiki wapo, alipo Ali Kamwe wapo. Yaani Yanga wameifanya kama ndo baba yao, Yanga ndo mama yao.
Inakuudhi.
Utamwongelea mzazi wao vibaya?
Ndio.
Uwezo ukamwongelea vibaya au uwezo ukamshauri kitu ambacho unaona kabisa hichi kitaleta tija, kwa sababu unahofia kwamba hii shilingi 100 ninayopewa nitaikosa.
Unatakiwa kuokoka. Maokoto.
Kwa sababu ukweli siku zote unauma. Hivi niambie mashabiki wanaita influencers, sitaki kuwataja kwa majina, wanajijua. Leo hii wamshauri engineer, bana engineer, huu msimu wa 4 mfululizo tunaisha na pointi 8. Hii imekaaje? Hawawezi na hawatothubutu. Wachoangalia wao ndio wanakuja kutupombaza. Oh, dabi, dabi, tutamfunga mtani dabi. Ya kazi gani? Tuongele klabu bingwa. Mimi sasa hivi mafanikio ni klabu bingwa. Kuona nafika robo finali, nusu finali, hata kuchukua kombe lenyewe. Ndio nitaona kweli sisi ni wakubwa. Sio tunaongelea dabi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo leo hii nikae hapa naweza kuichambua Simba? Haiwezekani. Kwa hiyo viongozi wajitafakari, wajitathmini kwamba wapi wamekosea msimu huu, na pindi tunapotoa ushauri kama huu ambao una tija kubwa au kuleta mabadiliko ndani ya timu, ndani ya klabu, basi waupokee kwa mikono miwili na wafanyie kazi, na sio kuleta chuki na kutuchukia watu kama sisi ambao siku zote tunatoa ushauri ulionyooka. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia Kibeshe kwamba tumeona ile misimu minne iliyopita, misimu miwili Simba alivyokuwa amefanya vizuri, alikuwa moja ameangukia kwenye shirikisho, moja alikuwa kwenye klabu bingwa nani kubwa ambaye aliweza kufika robo finali na nyinyi pia mliweza kufika, lakini alivyofika finali nyinyi pia hamkuweza kufanikiwa kama unakumbuka. Kwa hiyo Simba akiingia robo finali na nyinyi mnapata matumaini ya kuingia robo finali. Unafikiri kwa nini Simba akiwa na asilimia za kufika hatua inayofuata robo finali na nyinyi mnajikaza kufika hatua ya robo finali? Hii kwa nini?
Na ndio maana nikasema kwamba hapa kinachokuja mbele yetu au kwa viongozi wetu na kitu ambacho wanaishi kwa kukalili. Kwa maana ukiona Simba Sports Club anafanya vizuri katika hatua hiyo, ndio maana unakuta Yanga anajipambania naye afike vizuri katika hatua ile. Ndio maana nikasema kwamba swala la Simba likija mashindano ya kimataifa, haijalishi wapo shirikisho, haijalishi wapo klabu bingwa, wao wenzetu wanatuzidi kwa kila idara. Na ninakuambia ndugu mwandishi, kwa mfano msimu huu ingekuwa Simba timu yao iko bora kama ilivyo bora Yanga yetu sisi, basi wangefika fainali klabu bingwa. Ukiacha ile fainali waliofika shirikisho, msimu huu ingekuwa Simba yani ilivyo Yanga ilivyo bora kila idara ndani ya pitch, yani wachezaji wenye quality ya kimataifa. Yanga ipo vizuri, yani sasa hivi hata ukiangalia sabu panda mti kata mti, unaona kabisa kwamba Yanga imetimia kila idara. Ingekuwa hii Yanga, wachezaji wa Yanga yani ndio wapo Simba, basi wangefika fainali klabu bingwa, sio robo fainali, sio nusu fainali, na kutabilia na ninakuhakikishia wangefika fainali klabu bingwa. Sasa Yanga sisi tunabweteka, kuna sehemu tunakosea, na viongozi wetu sometimes ukiwaambia ukweli wanakasirika, au ukiwaambia ukweli wanaleta chuki ambazo hazina maana. Umeelewa? Utetezi wao unaleta kwenye dabi, na ndio maana unaponiuliza kwamba kwa nini sisi huwa tunaishi hapa, na ndio maana hata unaona kwamba Simba ilifikia hatua tunawaita mwaka robo. Mwaka robo kwa sababu gani? Wenzetu inyeshe mvua, inyeshe mvua liwake jua, walikuwa wanapambana mpaka wanafika robo finali. Nusu finali watajua wao. Karibia misimu 6 mfululizo wanafika robo finali. Sisi Yanga tupo bora, tumeshindwa kwenda robo finali. Wapi tunakosea? Hiki ndio kitu cha kuwaza sasa hivi na kukaa na kutafakari kipi kifanyike ili msimu ujao tuende sawa, msimu ujao tufanye makubwa zaidi ya haya. Wao wanatupumbaza na dabi. Hichi kitu kinaniuma sana. Haya, kajitokea mdau na kwanza ni mwanachama wa Yanga na mdau wa soka Tanzania, Haji Manara. Nani asiyomjua Haji Manara? Kafanya, yani amefanya makubwa sana katika mpira wa nchi hii. Sio Simba na Yanga tu, mpira wa nchi hii. Hicho ninachokisema na ushahidi ninao 100%.
Ndio.
Na ndio maana anapotoa ushauri wake unakuwa unakuumiza sana, lazima uchome moyo, lakini unakuwa ni ukweli, anafikisha ukweli. Haji Manara katika usemaji wake akiwa Simba akiwa Yanga hajawahi kuwa msemaji chawa kama wasemaji wetu wa sasa hivi hawa.
Ndio.
Msemaji unakuta anakuwa chawa, yani msemaji baada ya kuongelea klabu katika mazuri au mabaya, yeye anabezi upande mmoja tu wa mazuri.
Anasema injinia hapendi kuambiwa ukweli, anajiona mtu ndani ya Yanga.
Unaona sasa ndo hayo sasa madhara yake. Yaani mtu kuambia ukweli una paniki, unakuwa na jaziba, unakuwa
Engineer, watu wanaomsifia mashabiki sasa hivi mmeanza kujua.
Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani ndio ipo hivyo kwamba, na ndio maana nikasema hata injinia yeye pia ni binadamu, kuna pahala anakosea kama binadamu, lazima umkosoe, yeye sio Mungu.
Ndio.
Lazima binadamu lazima awe na makosa. Kwa hiyo unapokosea binadamu lazima umkosoe au lazima umkumbushe. Sawa. Kwa hiyo unapomkumbusha kwake isifikie hatua kwamba ya kupaniki na kuona kwamba wao sio mwanachama. Yaani unaona kama sasa hivi mimi ni mwanachama na shabiki wa Yanga na kadi ninayo hii hapa.
Basi inatosha.
Anayo kabisa, maana watu wanaweza kusema kwamba labda naongea vipi.
Wewe vipi?
Lakini mwisho wa siku ukiongelea haya wanakuona wewe sio kwamba sio Yanga, wanakuona wewe Yanga hakuchovya, wewe Yanga sio tia maji, wewe sio Yanga lialia.
Ndio.
Yaani wao wanajiona Yanga wao ndo ya baba yao, wana Yanga wao ndo ya mama yao. Sisi wote ni Yanga.
Influencer.
Yaani ndugu mwandishi, nikikwambia gharama nazotumia mimi kuifuata Yanga inapocheza mikoani, inapocheza nje ya nchi, mimi nimewahi kusafiri mwaka jana kwenda South Africa na Yanga kwa gharama zangu kuanzia usafiri, malazi mpaka kula, nenda rudi. Lakini kuna mashabiki yani hata kwenda hapo Zanzibar hawaendi mpaka walipiwe tiketi.
I see.